Karibu kila siku natumia baiskeli kwenda kazini. Ni bahati sana kwa sababu nyumbani kwangu si mbali na ofisini. Natumia dakika kama 15 kufika kazini kila siku asubuhi. Kwa hiyo inanifurahisha sana. Unajua mimi ni mpenzi wa baiskeli, naendesha baiskeli, ni mazoezi yangu mpendwa. Lakini pia nafikiri kwamba kwenda kazini kwa baiskeli ni njia nzuri na inayoheshimu mazingira kwa kujifikisha kazini. Lakini bahati mbaya hapa nchini Kenya watu wachache wanatumia baiskeli kwenda kazini. Sababu ya kwanza ni kwa kuwa watu hawazingatii usalama barabarani na wengi pia hawaheshimu waendesha baiskeli. Kwa hiyo ujumbe wangu leo siku ya baiskeli duniani, wanaoendesha gari tafadhali muheshimu baiskeli, muheshimu usalama barabarani. Sana sana ukimpitia mtu kwa baiskeli, acheni angalau mita 1 au mita 1.5 ukimpitia, na punguza mwendo. Ndio msingi wa usalama barabarani, utasaidia kuokoa maisha na utasaidia watu wanaotaka kuendesha baiskeli kwenda kazini. Haya, ndio huo ujumbe wangu, na watakieni siku njema na tumieni baiskeli kwenda kazini.
Nimeendesha baiskeli kwa muda wa zaidi ya miaka 10 sasa. Ukijaribu kulinganisha vile baiskeli imekuwa nchini Kenya, imekuwa kwa muda wa kasi sana. Kama maduka ya kuuza mabaiskeli siku hizi yamekuwa mengi, kwa sababu matumizi ya baiskeli pia yamekuwa mengi nchini. Baiskeli inatumika kuendea dukani, kuendea kazini, kwa mabiashara tofauti na hata kwa mazoezi.
Nimeendesha baiskeli mnamo miaka 25 hivi iliyopita. Ndio maana ni rahisi kwangu kuitumia baiskeli yangu kama mbinu rasmi ya usafiri. Manake inanisaidia kuokoa muda, kuokoa nauli au pesa ningetumia katika ununuzi wa petroli. Manake kazi yangu inahusisha kukutana na wateja ambao hawawezi kufika pale dukani mwetu wa Outer Ring Road na kufikisha bidhaa kama maziwa ya mgando na nguo tunazotengeneza. Sijihusishi sana katika baiskeli ya ushindani, lakini mara kwa mara utanipata pale kwa minajili ya kutengeneza uhusiano na wateja watarajia wapya na pia kuimarisha uhusiano wangu na wanakilabu changu wa City Riders ambao huwa ninaendesha baiskeli nao na kushindana nao. Mojawapo ya changamoto ninazopatana nazo ni watu ambao hawafuati ushauri wa trafiki na pia kunao ambao hawajazoea kumwona mwanamke kwenye baiskeli, kwa hivyo utapata maneno ya kukwaza, lakini muda kwa muda wanasimama na kusemezeshana nao na kuwaelewesha umuhimu wa heshima barabarani na pia manufaa ya kutumia baiskeli ikiwa mbinu ya usafirishaji wa mtu yeyote yule.